Jumla ya vituo 28 kati ya 30 vipopo mkoani Lindi vinavyotoa huduma ya kuuza mafuta ya taa, petroli na diesel vimefungiwa kutoa huduma hiyo baada ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kufanya msako wa kukagua matumizi ya mashine za risiti zilizounganishwa na pampu ya kutolea mafuta.
Katika kutekeleza agizo la Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, ofisi mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Lindi imeendesha operesheni ya kukagua vituo hivyo katika wilaya za Liwale Nachingwea, Kilwa, Ruangwa na Lindi na kufanikiwa kubaini vituo 28 vinavyotoa huduma bila kutoa risiti zinazokubalika na TRA. Kaimu meneja wa TRA mkoa wa Lindi Masawa Masato ameeleza kuwa msako huo unaoendelea umefanya mkoa huo kuwa na kituo kimoja pekee kilichokidhi na kuruhusiwa kutoa huduma ya kuuza mafuta, wakati kituo kimoja kilifungwa mapema na hakijatoa huduma kwa muda mrefu.
Wito wangu tu ni kwamba zoezi hili ni endelevu. Kwa hiyo ninaomba watu watekeleze kile ambacho serikali inahitaji. Lengo la serikali ni kutaka watu wafanye biashara, lakini kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo.
Kutokana na kufungwa kwa vituo hivyo, Channel 10 ilikuta msongamano katika kituo hicho pekee kilichokidhi utoaji wa risiti hizo mjini Lindi, ambapo baadhi ya wamiliki na wanunuzi wa nishati hiyo wamezungumzia kadhia hiyo.
Sasa ni wajibu wa wafanyabiashara sasa kuona namna, jambo la kwanza wakubaliane kutafuta mashine, lakini pia ningeshauri serikali yangu inayofanya kazi vizuri kuweka muda, kwa sababu wameshaonyesha nia, waweke muda kidogo, wawape siku kadhaa, wanaweza kuamua kuwapa siku ngapi kutokana na gharama za mashine hizi waweze kuzipata kwa wakati, na tuweke tarehe kabisa kwamba siku fulani kila sheli iwe na mashine ili tuweze kupata risiti.
Serikali kama ingeweza kutoa zile mashine bure kwa wananchi, ingeweza kuongeza mapato, ingeweza kuongeza kwa mapato kwa wakati, tofauti na ilivyo sasa hivi. Maana watu wengi wanakwepa gharama bila kwenda kununua, unafikiria nitauza vipi, nitairudisha vipi, itakuwa usumbufu.
Ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba serikali wangeamua kwamba kama ni swala la bei au ni swala la nini, iwe imefanyiwa mpango kwamba lieleweke, kwa sababu hali kama hii ni kwamba ni usumbufu kwa watu. Kuanzia jana watu foleni mpaka leo hii watu lazima kwenda makazini, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa kweli.
Mashine moja bei gani? Unajua ile printer moja sisi tumenunua kwa milioni 5,200,000, milioni 5,200,000, tatu milioni 15 na kitu. Ndio maana wengine wanashinda bei ile. Wote ni wale wenyewe waje wamechukua hizi pesa kwetu mwezi wa Februari mwaka jana, mpaka sasa wamefunga moja tu, mbili hizi bado. Hata tunakuja wiki ijayo, tunakuja wiki ijayo, hawaja mpaka sasa. Lakini sisi toka zamani ilikuwa tunatoa risiti yote kabla ya hiyo haikufungwa.
Jana tumepata taarifa tufunge kituo na tumefunga kituo, lakini sasa tulikuwa tunaomba muda kwa serikali. Hii muda ulikuwa wa haraka sana.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.